Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amewasihi wananchi kuendeleza amani na utulivu katika kipindi chote cha maandalizi, uandikishaji, kampeni, kupiga kura na wakati wa kutangazwa matokeo ya uchaguzi mwaka huu 2020. Dr. Shein ameyasema hayo wakati wa hafla ya maadhimisho ya Siku ya Sheria Zanzibar katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni jijini Zanzibar.
Kila mwananchi ana wajibu wa kuhakikisha kwamba anaheshimu kazi za vyombo hivi katika masuala yote ya uendeshaji na utoaji wa maamuzi ya mambo yote yanayohusiana na uchaguzi hapa Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jumla. Tujiepushe na vitendo vyote vinavyokwenda kinyume na sheria na kanuni zilizowekwa na Tume ya Uchaguzi. Kwamba kila mwenye sifa na haki ya kushiriki katika uchaguzi anafanya hivyo akielewa kwamba kufanya hivyo ni msingi muhimu wa kudumisha utawala bora na demokrasia.
Awali, kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi, Jaji Mkuu wa Zanzibar Omar Othman Makungu ameelezea mantiki ya kutumika kwa kauli mbiu iliyotumika mwaka huu 2020 katika kilele cha maadhimisho ya siku hiyo ya sheria Zanzibar.
Matukio ambayo yametokea katika chaguzi zetu. Hii ndio sababu ya kuja na kauli mbiu ya uchaguzi ili kusisitiza suala la amani na kufuata na kutekeleza taratibu zilizowekwa na sheria ili kuepusha matukio kama haya yasitokee katika chaguzi au katika uchaguzi ujao.
Tumezungumza pia na baadhi ya wadau wa sheria visiwani humu waliohudhuria hafla hii na hawakusita kutoa mtazamo wao.
Siku hii ni muhimu sana kwa sababu inatukutanisha pamoja wadau wa sekta ya sheria, kwa mfano mahakama, DPP, afisa mwanasheria mkuu, mawakili, tunakaa pamoja. Leo tumekaa pamoja, tumeeleza changamoto zetu, lakini pia tumeweka way forward, nini tunaenda kufanya baada ya hapa. Mheshimiwa Rais ametoa agizo kwamba tuhakikishe tunazisikiliza kwa haraka kesi za udhalilishaji. Kwa hivyo hilo tunaondoka nalo, tunaenda kulifanyia kazi. Tunataka tusikilize kwa haraka sana kesi za udhalilishaji ili tuondoe malalamiko kwa wananchi.
Lakini nizungumzie kitu ambacho alichokizungumza Mheshimiwa Jaji Mkuu leo wa Zanzibar. Ametuelekeza kwamba kama kutakuwa kuna mapungufu ya sheria, tunahisi sheria hiyo iliyotungwa na Baraza la Wawakilishi sio sheria rafiki au ni sheria ina mapungufu kwa namna moja au nyingine, basi kabla ya kwenda mahakamani tujaribu kukutana na ofisi ya mwanasheria mkuu kwanza, kumweleza kwamba hii sheria ina mapungufu na vinginevyo hatua zichukuliwe kwa ajili ya kurekebishwa. Ikishindikana hivyo ndio tuende mahakamani.
Hii ni siku nzuri, siku kubwa, na kwa kweli kusherehekea kwake kila mwaka kunaleta faida kubwa sana katika kuhakikisha kwamba haki na wajibu unapata kukumbushwa kwa wadau wote wanaohusika na mambo ya sheria.
Pamoja na mambo mengine katika maadhimisho hayo, mgeni rasmi ambaye pia ni Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein amepata fursa ya kuzindua kitabu na kukabidhiwa zawadi maalum. Kauli mbiu katika maadhimisho hayo ya wiki ya sheria na siku ya sheria mwaka huu 2020 ni dumisha utawala wa sheria na demokrasia katika uchaguzi mkuu 2020. Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.